Moja kati ya taarifa kubwa kwa siku ya leo ni kuhusiana na mitandao ya kijamii kuweza kuzungumza maneno ya hapa na pale, lakini inawezekana utakuwa ni mdau wa muziki wa Bongo Flava, utakuwa unafahamu akina Marioo, akina Diamond Platnumz, Baraka Da Prince, Harmonize na wengine wengi sana ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Lakini kiuhalisia muziki wa Bongo Flava kila mtu anaweza kusema tunauona mbali sana baada ya miaka 10, inawezekana tukawa tuna kolabo nyingi sana za nje. Sasa leo bana, katika moja kati ya stori kubwa ambayo kila mtu ameweza kuamini kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaopushi vizuri sana muziki wa Bongo Flava. Anyway, nadhani unamfahamu Alicia Keys ambaye ni msanii kutokea Marekani. Kumekuwa na historia na ushindi mwingine mkubwa sana kwenye muziki wa bara la Afrika baada ya mwanamuziki mkubwa duniani na mshindi wa mara 15 wa tuzo za Grammy ambaye anafahamika kama Alicia Keys kuweza kumshirikisha simba wa muziki barani Afrika, namzungumzia Diamond Platnumz kwenye albamu yake mpya inayoitwa Alicia. Diamond anakuwa ni msanii pekee kutokea Afrika aliyeshirikishwa kwenye albamu hiyo ambayo inatarajiwa kuwa na nyimbo 15 na huku ikiwa imeshirikishwa na muziki 7 pekee. Albamu hiyo inayofahamika kama Alicia itakuwa kwenye albamu 13 kutoka kwa Alicia Keys na albamu ya kwanza ndani ya miaka mitatu tangu alivyoachia albamu yake ya mwisho inayofahamika kama Dirty Dancing 2 iliyotoka mwaka 2017. Albamu hiyo ya Alicia inatarajiwa kuachiwa siku ya Ijumaa ya wiki hii tarehe 18 Septemba ya mwaka 2020. Na hii ni hatua kubwa sana na historia katika muziki wa Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika, kutokana na ukubwa alionao mwanamuziki Alicia Keys huko nchini Marekani ama ulimwengu wa pili. Tunazungumzia muziki ambao unafanya vizuri sana duniani ni muziki wa Marekani. Shukrani sana, endelea kuwa nasi kila siku katika kila lililo jema. Tunazidi kuwaombea wasanii wetu wazidi kufanikiwa na muziki wa Bongo Flava wazidi kubeba siku hadi siku, ili kila siku tuone mafanikio na watu wapya waweze kuibuka katika muziki wa Bongo Flava. All the best Diamond Platnumz, tuko pamoja, sisi sote ni Watanzania. We love you. Karibu sana, endelea kuwa nasi kila siku. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena. We love you. Bye bye.